Basi jioni ya leo tuna somo tutaenda kujifunza. Somo linasema kumtafuta Bwana. Kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtafuta Bwana. Bwana Yesu tumtafute mpaka aonekane kwenye maisha yetu, na kumtafuta Bwana kuonekana kwake, adhihirishe matendo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuone kupitia matendo, sio kumtafuta tu usiku mchana, muda wote uko kanisani, hapana, bali kumtafuta ili aonekane kwenye maisha yako kupitia matendo. Bwana Yesu asifiwe. Vile vitu unavyovifanya au kuna kitu unachofanya aonekane, ndipo watu watajua kabisa wewe una Kristo Yesu, ulishampata. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jioni ya leo tunajifunza kumtafuta Bwana, na tuna mwaka mzuri unaokuja mbele yetu unaosema kwamba Mungu atatutangulia. Hakika tunatamani Mungu akatuonekanie kwenye maisha yetu, kila mahali unapoenda, kila kazi unaoifanya, yani kila hatua ulionayo, utamani kumuona Mungu akionekana katika vitu vyako unavyovifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi twende tukaangalie neno la Mungu, kitabu cha Isaya, Isaya 55. Isaya 55 ule mstari wa 6 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema hivi, Isaya 55 mstari wa 6 anasema, mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatuambia tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimeanza kusema kwamba ukimtafuta Bwana, kujua kwake kwamba umempata ni kupitia matendo anayoyatenda kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo utapoamini kwamba Mungu nimemtafuta na niko naye, kupitia matendo ambayo atakayoyatenda kwenye maisha yako, kwamba Mungu amenitoa hapa, ameniweka hapa, ameniweka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo unajua kabisa kwamba Mungu ni naye. Ndio maana amesema mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Kwa hiyo kupatikana kwake Mungu kwako, tunatamani tuone matendo makuu ya Mungu. Na hata mtu asiyeokoka, asiyemwamini Mungu, kukuamini kwako kwamba umempata Bwana au Yesu naye, akiona matendo ya Mungu yanajidhihirisha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu hawezi kuamini tu hivi una Yesu au na Kristo Yesu kwa sababu haoni badiliko, haoni kinachoendelea kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumpata Yesu, uhakikishe ya kwamba matendo yake kwako yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu asiyeliamini jina la Yesu, amini kabisa kwamba Yesu yupo na anatenda.
Ndio maana tumeambiwa tumtafute Bwana, maana anapatikana, yupo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo mahali hapa, anapatikana. Anasema muiteni maadamu yu karibu. Maana yake kumbe yupo karibu sana kuliko hata nguo tulizozivaa. Yupo karibu Mungu. Tukimuita anatuitikia na anaonekana. Kwa hiyo tunatamani mwaka unaokuja tuwe na mabadiliko makubwa. Tuwe na mabadiliko makubwa, ili hata watu tunaoishi nao, tunaokaa nao, tulio nao majirani, wamuone Mungu wetu kwamba Mungu wetu ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana jioni ya leo nimetamani tujifunze kumtafuta Bwana, maana anapatikana. Anasema mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Mtu mbaya aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Mtu mbaya, yani aache, yani njia zako ambazo mbaya hazimpendezi Mungu. Hata kutokuamini tu ni njia mbaya ambayo haimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba na mtu asiye haki aache mawazo yake. Mtu anaweza akawa yuko mahali hapa lakini ana mawazo tofauti ya kumwazia Mungu. Anafundishwa neno lakini neno halizai matunda kwake, maana yake haliamini kwamba hili linaweza kunibadilisha, linaweza kunipa matunda. Na ndio maana tumeambiwa mtu asiye haki aache mawazo yake. Usiwe na mawazo ya kuwaza tofauti na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ni mbaya mno ukimwazia tofauti neno lake Mungu. Umeambiwa kwamba pokea uzima, alafu unaamini tu kwa hapa ndani ya moyo hujaamini. Hapo tayari unawaza mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaze mawazo mazuri. Hata unapoambiwa pokea, unaweza kupokea kwa imani na kufunguliwa. Unapoambiwa utafanikiwa, unapokea kwa imani na unafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na umrudie Bwana. Unaweza ukawa uko hapa hapa lakini huamini neno la Mungu. Na unakuja kila wakati lakini huamini kwamba Mungu anaweza akanifanyia mambo makubwa. Hata katika kazi zako, hata katika uchumi wako, huamini kwamba Mungu kweli anaweza akanifanyia hivi. Kumbe mafanikio makubwa, mtangulize Yesu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio makubwa mtangulize nani? Yesu. Ndio maana tumeambiwa tumuite. Kila mahali unapoenda muite. Mwambie niko hapa. Hatua zako, kila hatua yako unayoipiga muite nani? Yesu. Asimame na wewe kila njia zako. Bila kumuita Yesu hawezi kuonekana kwako, hawezi kujibu kitu ambacho unachokihitaji. Maana yake unaenda we mwenyewe na mawazo yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema umrudie Bwana naye atakurehemu. Rejesha mawazo yako kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Rejesha mawazo. Sasa tunamaliza mwaka huu, tunaenda mwaka mwingine. Wengine tutabaki pale pale. Baada ya kuwaza niko kwenye mwaka mwingine sasa hivi nimtangulize Bwana katika maisha yangu, wewe bado uko kwenye mwaka ambao wa spidi na kiwango. Bado nawaza matatizo, bado nawaza shida, bado nawaza yale yaliyopita. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa tumtafute Bwana, maana yeye anapatikana. Rudi kwake, rejesha mawazo. Na ndio maana wengi unakuta humu tumo, lakini kama hatumo, kwa sababu Mwingine anaweza akawa anafundishwa neno lakini amesinzia, maana yake hayumo humu, yupo mbali, hapa hayupo. Ndio maana tunaambiwa turejeshe mawazo yetu mahali hapa, ili Mungu aseme. Akishasema anasema na mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema naye atakurehemu kabisa na kukusamehe. Anasema mstari wa 8, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu. Tunavyowaza sisi ndani ya moyo ni tofauti na Mungu anavyotuwazia katika maisha yetu. Na ndio maana kuna msemo unasema, usidharau kesho yako. Kesho yako ni kubwa mno kwa Mungu. Wewe unaweza ukajiona hivi kwa sasa ukajidharau jinsi ulivyo, lakini kumbe kesho yako Mungu anaielewa, kesho yako Mungu anaijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kila mwezi unakuwa na neno la kinabii, kwa sababu Mungu ndo anayejua kesho yetu, sio sisi. Ndio maana hapa amesema mawazo yangu si mawazo yenu. Tunavyomwazia Mungu kwenye maisha yetu kwamba mimi nitabaki kuwa mgonjwa, mimi nilitoka kwenye familia maskini, mimi siwezi kufanikiwa. Kumbe kesho yangu Mungu ananiwazia tofauti. Ni tajiri mkubwa ambaye watu watakuja walishwe kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusiwaze mawazo yetu kwamba na Mungu mawazo tulionayo ndio Mungu alionayo. Mungu anatuwazia tofauti kabisa. Na wala hata jirani yako usimwazie kwamba huyu atabaki hivi hivi, atabaki maskini, atabaki na shida, atabaki hapo hapo alipo. Usiwaze hivyo. Mawazo ya Mungu yako juu sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ametuambia, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Njia zake Mungu ziko juu sana kwenye maisha yetu. Tunavyofikiria sisi kwamba hii biashara niliyoianza nitafanikiwa kweli, kumbe Mungu anakuwazia zuri kuliko unavyojiwazia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu tumtafute Mungu, tumkabidhi maisha yetu. Tumwambie Mungu, kila kitu nilicho nacho, maisha yangu yote chukua wewe, kila niendako nitangulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo tutakapomuona hata katika maisha yetu yote. Manake atatuongoza, atatuelekeza. Hata wazo unaoliwaza nifanye biashara, atakuelekeza fanya hivi, fanya hivi. Lakini kama tukisema kwa akili zetu hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu yuko juu sana. Wewe unayeumwa sasa, amini kabisa kwamba Mungu yupo mahali hapa, nimefika, nitapona katika jina la Yesu. Usiwaze kwamba mimi nilishaugua muda mrefu, miaka mingi nimelala kitandani, siwezi kuinuka tena. Yupo Mungu anayeweza kukuinua kitandani na ukapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha msingi moyo wako mkabidhi. Anaweza kukutoa hapo ulipo akakupeleka sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu tunamchanganya ambapo tunapokaa tunajiwazia sisi. Unakaa unaanza kuwaza kwamba mimi Mungu atanitoa lini hapa? Mimi Mungu atanitoa lini hapa nilipo? Na kweli kuna mapito tunayoyapitia ni mengi sana. Unaweza ukasema kama Mungu hayupo, kumbe Mungu yupo. Na anasikia na anakuona na yale yote unayoyapitia. Lakini kwa akili zako unaweza ukasema kwamba mimi siwezi kuvuka hapa. Ila Mungu kumbe anajua, anasema wewe lazima uvuke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwani nani alijua kwamba mwezi wa kwanza umeuanza mpaka wa 12 utafika? Nani alijua? Hatukujua kwamba tutafika mwezi wa 12. Lakini kumbe Mungu aliona na alijua kwamba mwezi wa 12 tarehe kama ya leo, tarehe 26, fulani na fulani watakuwa katika nyumba yangu, wataniabudu, watanisifu, watanitukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yeye anayejua. Ndio maana amesema mawazo yake sio mawazo kama ya kwetu tunavyowaza na kufikiri. Ana mawazo makuu sana Mungu wetu, ambao yako mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tusimwazie mabaya, sisi tumtafute tu, tuhakikishe Mungu matendo yake yadhihirishe katika familia zetu, matendo yake yadhihirishe katika kazi zako, katika huduma yako, aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata watu kukuamini kwamba unamwabudu Mungu, waone matendo ya Mungu basi ya kushangaza kwenye maisha yako, kwamba huyu kweli Yesu anaye, tena amempata, kwa sababu aliyoyapitia hayahesabiki, kwa sababu ni mengi ameyapitia, 1, 2, 3, ambao hayahesabiki kwa Mungu. Ndipo waone kweli Yesu unaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana jioni ya leo tumtafute Bwana aonekane kwetu, akae nasi kila mahali tulipo, awe pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasome kitabu cha Amosi. Amosi sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 9. Amosi sura ya 5 mstari wa 6 mpaka 9. Anasema hivi: mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao ukateketeza, asiwepo mtu awezaye kuzima katika Betheli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 7, ninyi mnaogeuza hukumu kuwa uchungu na kuiangusha haki chini, mtafuteni yeye afanyaye kirima na Orioni na kugeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi, na kufanya mchana kuwa giza kwa usiku, yeye ayaitaye maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi. Bwana ndilo jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mtafuteni yeye afanyaye kirima na Orioni na kugeuza kivuli cha mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye hugeuza. Ulikuwa mfu, ulikuwa maiti unaotembea, anageuza, anabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hapa ametuambia kwamba mtafuteni yeye awezaye kugeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi. Maanake anakubadilishia maisha yako ambayo uliokuwa umekataliwa, ulikuwa mauti, ulikuwa mtu ambaye haueleweki, anakubadilishia unakuwa mtu wa asubuhi. Maanake nyota inawaka upya ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anabadilisha, anaweza kugeuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kugeuza, yani ambao ulikuwa umesemwa au wamekuita mfu au wamekutangazia kufa, yeye anabadilisha kufa, unakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu ameandikiwa kufa kwamba mwaka huu asiumalize, Aishie huu mwaka. Lakini jioni ya leo Yesu anatutangazia kwamba anabadilisha na kugeuza. Unakuwa hai, hautakuwa mfu tena wala hautakufa tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui anakutumia njia nyingi sana. Unaweza ukawa unajiona sasa kama hivi uko hivyo mzima, lakini kumbe kuna andiko lako ameliandika. Kuna sehemu amesha saini katika madhabahu zao za giza, amesaini kwamba mkataba huu utaishia sehemu kadhaa, mkataba huu ataishia mwezi kadhaa. Anasaini kabisa katika madhabahu zake, lakini hajui kwamba yupo Mungu anayeitwa Jehova Rafa awezaye kuponya na kuuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana jioni ya leo tunamtafuta ageuze. Kama nilikuwa nimeandikiwa kufa, sitakufa tena, nitakuwa hai. Kama alikuwa amekuandikia mambo yako yaharibike, hayataharibika, yatafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi, maana yake nyota yako itang'ara, itakuwa kama asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na kufanya mchana kuwa giza. Manake anabadilisha mambo yako yanang'ara, sio giza tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa usiku yeye ayaitaye maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi, Bwana ndilo jina lake. Amini kabisa jioni ya leo Yesu anaenda kukubadilishia. Kama hatima yako walikuwa wameipindisha, walikuwa wameigeuza kwamba hatima yake ni mwisho mwaka huu, tena tarehe fulani ndo atakapoishia. Amini jioni ya leo Yesu anaenda kugeuza kila kitu alichokuwa amekipindisha maadui. Anasema ule mstari wa 9, yeye aletaye uharibifu ghafla juu yao walio hodari, hata uharibifu upite ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye Mungu huleta uharibifu juu ya maadui zako. Maana yake yani yeye hukupigania ambavyo maadui zako walikuwa hawategemei, yeye anakupigania, wao ndio wanaharibiwa. Walivyokuwa wametarajia kwako, wao ndio wanaharibiwa kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wamejipanga, tena wamekuwa hodari kujipanga juu ya maisha yako, wakatengeneza ngome, wakatengeneza vitu, wakakujengea ngome ambayo kwamba uharibikiwe uanguke. Yesu anaenda kuiangusha hiyo ngome na kuibomoa na kufunguliwa, unakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema tumtafute yeye, tutaishi. Tutaishi katika nyumba zetu. Tunapomtafuta tunamuona. Tunaishi katika nyumba zetu tukiwa salama. Yesu ndiyo kila kitu kwenye maisha yetu, hayupo mwingine, wana wa Mungu. Hebu tutamani sasa kuanza na Mungu. Anza na Mungu na umalize na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoanza naye, hakika njia zako zote atatembea na wewe, hata kuacha mpaka hatima yake atakapokufikisha yeye. Usiwaze mawazo mafupi. Usimwazie Mungu hapa. Yaani wewe unapowaza hapa, Mungu anawaza yani mbali mno, ambako wewe huwezi kusema kwamba unaweza ukafika anakowaza. Ana mawazo makubwa mno Mungu kwenye maisha yetu.
Na ndio maana tumtafute yeye, anaonekana, anaweza kufanya mambo makubwa, kutufungua na kutuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalia kitabu cha Yeremia, Mungu wetu anasemaje katika kitabu cha Yeremia? Yeremia 29 ule mstari wa 11 mpaka 14. Yeremia 29 anasema hivi: maana nayajua mawazo ninayoyawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudishia watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipo wafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana anayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Anatuwazia mawazo ya amani, wala sio ya mabaya. Yaani sisi tunavyowaza, yeye anawaza amani katika maisha yetu, anawaza amani. Sisi tunawaza mimi nawaza kwamba nakufa, nawaza mimi nitafanikiwa lini, nawaza mimi hapa nitatoka lini. Unawaza hata unaweza ukawazia hata familia yako kwamba watoto wangu wako katika mateso muda mrefu, ndugu yangu amefungwa muda mrefu, baba yangu yuko amefungwa muda mrefu, ni lini atakapotoka katika hayo mateso? Lakini yeye anasema anatuwazia mawazo ya amani, siyo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuweza kutufungua na kutuweka huru. Anasema kuwapa ninyi matumaini siku zenu za mwisho. Kuna mtu anaweza akafikia hatua ya mwisho kabisa, akawaza mpaka akili zake zikafikia mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tusiwaze mawazo mabaya. Yeye anatuwazia mawazo ya amani. Unaweza ukawaza mpaka ukafikia mawazo yako mwisho kabisa kwamba hapa mimi nimetosha. Kumbe Mungu ndipo yeye anapoanzia hapo hapo ulipokomewa wewe kwa akili zako. Yeye anaanza kukutengenezea njia, anaanza kukufanyia mambo ambayo hukutarajia kwenye maisha yako. Kwa mwaka huu wa spidi na kiwango, umetupigania Mfalme, umetutetea, umetushindia. Tumekuona kwa kiwango cha tofauti. Umesema nasi tulipokuwa tukipita hapa na kule. Mungu, tumekuona. Jioni ya leo tunakuinua na kukutukuza kwa maana umetuahidi tukutafute maadamu unapatikana, tukuite maadamu unaonekana. Baba, uko karibu sana kuliko mavazi niliyoyavaa. Jioni ya leo Baba, ninarudisha sifa kwako na shukrani, kwa maana nimekuona ukinitendea mambo makubwa. Tunakushukuru hata kwa taifa letu la Tanzania. Tumeona nguvu yako, tumeona ushindi, umetushindia. Tumeona katika familia zetu umetutetea, umetupigania. Tulikuwa tuna Na mateso tumeona umetufungua. Jioni ya leo tunatamani Baba ukaseme na sisi, ukanene na sisi kupitia mwaka mzuri unaotupa. Ni mwaka wa kututangulia. Yesu, natamani ukanipe kiwango cha tofauti, ukanitangulia katika maisha yangu, maana umeniambia nikutafute nitakuona. Nikiacha njia zangu mbaya Baba nitakuona. Baba, nahitaji kuongozwa na wewe katika maisha yangu, njia zangu na mapito yangu nikukiri wewe Yesu kila mahali napokuwa. Jioni ya leo Baba, ninaomba nguvu yako, ninaomba ukaseme nami Baba, ninaomba Jehova kupitia mwaka unaokuja, natamani kiwango cha tofauti, natamani nikuone kwa tofauti, unikubali nami nikubarike kokote mahali nitakapopita, nikubarike Yesu, nikubali nami nikubarike. Nikuitapo Yesu unitikie, nikuombapo Yesu unisikilize. Baba, ninasema jioni ya leo nikiomba, maana wewe umesema nikuite na nikuombe. Hakika nami nakuita, maana ulisema niteni nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu ambayo kwa akili zetu hatuyawezi. Baba, tunakuita. Wanafunzi wa Yesu tunakuita, tukiwa katika madhabahu yako tukiomba, tunaweka agano na wewe mfalme amani, tunaweka agano na wewe Mungu mwenye nguvu, ya kwamba jioni ya leo tunatamani tunapotoka mahali hapa kiwango cha tofauti kizaliwe katika maisha yangu, na vyote nitakavyovifanya kwenye maisha yangu vikakutukuze wewe Yesu, na utukufu kurudie wewe. Iwe ni biashara zetu, iwe ni kazi zetu, iwe ni huduma, Baba, jina lako likatajwe kwenye maisha yangu kupitia vyote nitakavyovifanya. Baba, ninasema asante, maana wewe ni mwaminifu. Hakika nimekuona, nimesikia Baba ukinipigania kwenye maisha yangu, na nimesikia ukiitika ninapokuita. Baba, ninasema asante jioni ya leo, nikijikabidhi kwako na tukiweka ibada hii ya semina ya maombi kwenye mikono mwako Baba. Ni Ijumaa ya mwisho wa mwaka ambayo ni ya semina ya maombi. Hakika Yesu, tumekuona ukitenda makubwa katika ibada hizi za semina na maombi, ukitufungua, ukituweka huru. Jioni ya leo tunatamani rejesha mateka wetu waliotekwa, waliofungwa, kwa maana umesema utaturejeshea mateka, utaturejeshea wafungwa wetu waliofungwa kwenye maisha yetu. Tuna familia zetu, tuna majirani zetu, tuna baba zetu na mama zetu. Jioni ya leo Baba, tunaomba neno lako lenye nguvu likafungue kila vifungo ambavyo vimefungwa kwenye maisha yetu. Chochote kilichonishikilia, chochote kilichonikamata, chochote kilichonishika kwenye maisha yangu, Baba, naomba ukanifungue kwenye maisha yangu. Fungua watu wangu waliofungwa, fungua mateka waliotekwa, fungua walioko gerezani. Baba, ninaomba litume neno lako jioni ya leo, ukafungue wafungwa wote, ukafungue wateka wote, maana neno lako lina nguvu tena lina uweza. Baba, litume sasa, maana unasema tunayaweza mambo yote katika wewe tutiaye nguvu. Nasi tunaomba, maana tunaamini yote yanawezekana kwako. Tunaomba Baba ukafungue vyote vilivyofungwa kwenye maisha yetu. Natamani niwe huru ninapoanza mwaka mpya, niwe huru kweli kweli, nifunguliwe kwenye maisha yangu, nifunguliwe uchumi wangu, fungua familia yangu, fungua hata watoto wangu, fungua majirani zangu, fungua ndugu zangu, fungua waliotekwa. Baba, fungua watu waliokuwa mateka, waliotekwa, walioshikiliwa, Waliokamatwa, walioko mashimoni, Baba wafungue. Kwa jina lako Yesu, achilia nguvu yako mfalme amani. Ni wewe pekee tunakuhitaji jioni ya leo. Tunaomba Baba, sema na mioyo yetu, sema na roho zetu, tukutafute kwa bidii, tukuombe kwa bidii ili tukuone Baba. Tusiwe na roho zinazokatisha tamaa kwenye maisha yetu. Kila roho zinazokatisha tamaa zinarudisha nyuma, zing'oke ndani ya maisha yetu, zituachie tukutafute kwa bidii mfalme amani, tukuone kwenye maisha yetu ukitenda mambo makubwa tena ya ajabu. Baba, jioni ya leo sema na watoto wako, sema nasi Mungu mwenye nguvu, maana tunatamani tukuone, tunatamani ukajidhihirishe kwetu, tunatamani ukatufungue, tunatamani ukatuweke hatua nyingine, ukatutoe hapa utuweke hatua nyingine, mfalme wa amani. Tunaomba Jehova, hata huduma yetu hii Baba ikakue, ikawe kubwa, ukatupe nguvu tena, ukatupe kibali kikubwa katika huduma hii. Yesu, tunaomba katuwezeshe Mungu mwenye nguvu, pale tunaposhindwa Yesu tuinue, pale tunaposhindwa Yesu tuinue, tuweze kufanikiwa. Mawazo yetu tunawaza mawazo mabaya, tunajiwazia mawazo mafupi, lakini wewe Mungu umesema mawazo yako yako juu sana. Tunajiwazia mawazo mafupi, mawazo mabaya, lakini Mungu wewe mawazo yako yako juu sana. Tubadilishie Baba, tubadilishie Mfalme, hatima zetu zilizoshikiliwa, hatima zetu zilizofungwa, hatima zetu zilizokamatwa. Yesu, fungua hatima za maisha yetu, fungua hatima za maisha yetu, fungua hatima za watoto wako, fungua hatima. Wengine wapo wamekata tamaa, wamesema mimi tabaki mgonjwa, lakini wewe Yesu unatuwazia mawazo mazuri. Sitabaki kuwa mgonjwa, hatima yangu ilikoshikiliwa leo ikafunguliwe. Toka hatima yangu kokote ilikofungwa, hatima yangu ilikoshikiliwa, hatima yangu ilikoshikiliwa, hatima yangu ilikofungwa, hatima yangu ilikotekwa, naitoa kwenye mapango, naitoa kwenye mashimo, naitoa makaburini, naitoa kuzimu. Hatima za watoto wangu, hatima za maisha yangu, hatima za wafunzi wa Yesu, kokote zilikoshikwa, kokote zilikofungwa, kokote zilikotekwa, hatima leo tunafungua hatima zao, hatima za maisha yetu kokote ziliko, zikafunguliwe, zikawekwe huru. Yoyote aliyeshika hatima jioni ya leo, sema naye, mwambie achia hatima yangu, achia hatima yangu, achia maisha yangu, achia familia yangu, achia watoto wangu, achia ndoa yangu, achia mme wangu, achia taifa letu la Tanzania, achia huduma yangu, achia kile ulichokikamata. Leo nasema na hatima, hatima yangu aliyonipangia Mungu. Adui achia, adui achia, adui achia, adui toka, adui toka, achia afya yangu, achia mwili wangu, achia afya yangu, achia mwili wangu. Kila mahali ulipokaa kupindisha hatima yangu, kupindisha hatima za watoto wangu, kupindisha hatima ya maisha yangu. Leo wewe adui, ninakusemesha, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia kila watu wangu uliowashikilia. Leo ninawaondoa, leo ninawang'oa, leo ninawang'oa, leo ninawang'oa kokote ulikowafunga, kokote ulikowaweka, kokote ulikowateka, kokote ulikowaweka. Nawatoa watu wangu, nawatoa watu wangu, natoa watu wangu. Toa watu wako, toa watu wako walioshikiliwa, wafungue watu wako waliofungwa, fungua watoto wako, fungua watoto wako, fungua afya yako, fungua mme wako, fungua mke wako, fungua baba yako, fungua mama yako, kokote mahali, hata jirani unayemuona wana mateso mengi alionayo, omba Mungu afunguliwe, Omba Mungu amtoe kwenye mateso. Omba Mungu amfungue leo, leo, leo. Sema na hatima yako iliyoshikiliwa. Sema na hatima yako iliyofungwa. Sema na hatima yako iliyotekwa. Nitoe kokote mahali ulikonifunga leo najiondoa, leo najichomoa, leo najichomoa, natoka katikati yao. Hatima yangu naifungua, hatima yangu naifungua, hatima yangu ya mafanikio, hatima yangu ya ndoa, hatima yangu ya uchumi, hatima ya watoto wangu, watoto wangu wote waliotoka katika hilo tumbo. Sema na uzao wako, sema na uzao wako ufunguliwe, utoke kokote ulikoshikiliwa, utoke kokote ulikofungwa, utoke kokote mahali ulikotekwa, kwa jina la Yesu. Fungua, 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 fungua watu wako. Yesu amesema jioni ya leo atarudisha mateka waliofungwa, atarudisha mateka waliofungwa, atakukusanya kwa upya. Wewe uliyekuwa umetawanyika, uliyekuwa unawaza mabaya, uliyekuwa unawaza tofauti, leo anakukusanya, leo anakukusanya, leo anakurejesha, leo anakurudisha, anakurudisha, anakukusanya, anakurejesha kwa upya, kwa jina la Yesu. Fungua, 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 fungua hatima yako iliyoshikiliwa, hatima yako iliyotekwa, kwa maana Yesu ametuahidi anapatikana, anapatikana tutakapomuita, anapatikana tutakapomuomba, tutamuona. Leo muombe Yesu akuonekanie. Yesu nionekanie kwenye maisha yangu. Yesu nitangulie kwenye maisha yangu. Yesu niongoze kwenye maisha yangu. Natamani unionekanie, natamani uniongoze, unitangulie kwenye maisha yangu. Asante Yesu. Asante mfalme amani. Asante Mungu mwenye nguvu. Ninakuinua na kukutukuza. Ninalibariki jina lako maana wewe unastahili. Asante. Asante Yesu. Katika jina la Yesu tunaomba Baba na kushukuru. Amen.